Watu hawajui picha ya mateso ya Yesu.
People do not have the picture of the sufferings of Christ.
Watu wamejua Yesu alikufa na kafufuka,
People know that Jesus died and he rose.
lakini Wakristo wengi hawajapata picha ya Yesu kwenye jambo hili.
But many people do not have the exact picture of the suffering.
Jambo la kwanza, nitakupatia stori ya Yesu
First thing, I'm going to give you the history of Christ and the sufferings that he endured.
na mateso ya Yesu, nikuambie tukio baada ya tukio
And I'll tell you an event after the event
mpaka siku Yesu alifufuka.
until the day that Jesus rose.
Nini kilitokea pale?
I'm going to tell you what's going to happen there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ni hivi.
Now, this is what happened.
Mwanadamu ndo naanza sasa. Mwanadamu alipokosa,
When a human being sinned,
kuna vitu viwili vilitokea
there are two things that happened
mbele ya Mungu.
before God.
Sasa shika hili
Now, you have to remember this.
chap chap. Mwanadamu alipofanya dhambi,
When man sinned,
kuna vitu viwili vilisimama mbele ya kiti cha Mungu.
there are two things that stood before the throne of God.
Kitu cha kwanza, lazima Mungu angemhukumu mwanadamu,
The first thing, God had to judge man
kwa sababu Mungu ni wa haki.
because God is of justice.
Kama asingemhukumu,
If he did not judge man,
shetani angekuwa na sababu ya kulaumu.
the devil would have a reason to blame.
Kwa hiyo lazima mwanadamu angehukumiwa kulingana na kosa alilofanya.
So man had to be judged according to the sin that they committed.
Jambo la pili, ni lazima upendo wa Mungu
Another thing, it's a must, the love of God
ungeonekana kwa mwanadamu.
would have been seen towards man.
Kwa hiyo vitu viwili hivi vilisimama mbele ya Mungu.
So these two things, they stood before God.
Lazima amhukumu mwanadamu, lakini pia lazima amuonyeshe upendo.
First, he had to judge man, but also he had to show them love.
Sasa anafanyeje?
So what God has to do?
Akimwonyesha upendo asimhukumu, haitawezekana.
If God shows them love and not judge, that will not be possible.
Na akimhukumu na asimwonyeshe upendo, haitawezekana.
And if they judge and not to show love, that will not be possible.
Kwa hiyo lazima angefanya vyote, amhukumu na amuonyeshe upendo.
So God had to do both, to judge and to show love.
Do you understand? Hapa ndo Yesu alijia sasa.
Tunaelewana? That's when Jesus came.
Anafanyeje Mungu?
What does God do?
Mwanadamu amekosa.
Man sinned.
Mwanadamu alitakiwa apotee kabisa, asionekane.
Man had to be banished from earth.
Alitakiwa asionekane, auawe, hata baada ya kufa kusiwe na mwanadamu, kusiwe na utakatifu, kusiwe na mbingu, kusiwe na paradiso, yani apotee kabisa.
Man had to be banished completely from earth.
Sasa Mungu anafanyeje?
What does God do?
Sasa hii ndio theology ya Pentecoste.
Now, this is where we come about to the theology of the Pentecost.
Acha mambo, utapokea magari, utapokea wapi? Fanya kazi. Hallelujah.
Stop getting all this. You receive a car, just work.
Hallelujah.
Amen.
Sasa anafanyeje Mungu?
What God does,
Kaa hapa Papa Igo. Huyu ndio mwanadamu.
this is man.
Mungu anataka kumhukumu na amuokoe.
God wants to judge him and also save him.
Anafanyeje?
What does God do?
Kitu alichofanya, kwanza alimhukumu.
What God did, first he judged man.
Akasema lazima ufe.
He said, you must die.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufa lazima ufe.
He says, dying, you must die.
Lakini mateso ya hichi kifo ni mazito, hawezi kubeba.
But the sufferings of this death are too heavy for you, you will not be able to bear.
Gharama ni kubwa, na uwezo wa kulipa hiyo gharama yeye huyu hana.
The price is too high. And you do not have the ability also to pay the price.
Kwa hiyo Mungu alifanya hivi, akamhukumu, akasema utalipa gharama ya kifo.
This is what God did. God judged. He says, you're going to pay the price of death.
Amemaliza.
God is done.
Akaja sehemu ya pili ya kumwokoa.
He came to the other part of saving him.
Akafanya hivi kwa sababu gharama yeye hana
This is what God did. Because he cannot pay the price, and the price is high, God himself, he had to leave his mercy seat and to go there to pay the price.
na gharama ni kubwa, ilibidi Mungu mwenyewe atoke kwenye kiti cha hukumu aje hapa alipe gharama. Ndio unaelewa sasa?
Do we understand?
Ilibidi Mungu sasa, kwa sababu mateso ni makubwa hawezi kubeba, yeye Mungu akaacha kiti chake cha uungu, akaja sasa huku akamwambia, kwa sababu umehukumiwa kufa na mateso ni mengi huwezi kubeba, sasa mimi nalipa ile gharama ya mateso. Yeye Mungu akafa, akambeba akaenda naye. Pigia Bwana makofi.
Let's clap for the Lord. So God himself had to leave his throne to come so he can save man.
Do you understand?
Amen.
Kwa hiyo ilibidi Mungu amhukumu, lakini pia amuokoe.
God had to judge him. Also, he had to save him.
Kwa sababu gharama hawezi kulipa ya milioni 1.
Because he cannot pay $1 million.
Ilibidi yeye Mungu achukue milioni 1 alipe, alafu akambeba mtu wake.
God had to pay the $1 million.
Kakae mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kaa hapo tu. Hiyo ndio Mungu alifanya.
That's what God did.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unawe kuja hapa mbele.
Now,
Chap chap dakika 47. Sasa Mungu amelipa gharama.
God paid the price.
Lakini sasa ile gharama ambayo Yesu alilipa,
The price that Jesus paid,
ilitakiwa alipe gharama sawa sawa na ile hukumu.
he had to pay the price the same as what the conviction was.
Kwa hiyo ilitakiwa abebe kabisa gharama yote bila kuacha hata kidogo.
Jesus had to carry all the burdens and not leave anything behind.
Kwa hiyo walichofanya, aliteswa, wakamtesa
What Jesus did, he was crucified. He was beaten up.
Yesu. Sasa akateswa, lakini ni Yesu mfano jamani, huyu ni ego.
Now this is Jesus. This is ego, it's not Jesus.
Kwa hiyo aliteswa, Mungu akasema bado hajatosha.
He was bruised.
Ndio maana anasema alibeba ghadhabu.
That's why we said he carried the, I'll say the burden.
Kwa hiyo sasa Mungu akawa hapa.
God was here.
Mungu ni mmoja.
There's only one God.
Hapa kuna Yesu Mungu Mwana.
There is a Jesus who's the Son of God.
Nitakuja kufundisha fundisho la Mungu hapa.
I'm going to teach the teachings about God.
Sasa ilibidi Yesu ateswe kabisa,
Jesus had to bear all the sufferings.
apigwe mijeredi.
He had to be beaten.
Kwa hiyo aliteswa, Mungu akasema bado hajatosheleza, akateswa,
He was punished. God said it was not enough. They continued beating him.
akapigwa misumari,
He was nailed with nails.
akapigwa mikuki,
They pierced him with...
mpaka yeye mwenyewe anasema Baba, Baba, Eloi, Eloi, lama sabakitani, kwa nini unaniacha?
Jesus says, God, God, why have you forsaken me?
Kwa hiyo alipoteswa
When he was beaten,
na Mungu akaridhika
and God was okay with it.
kwamba haya mateso sasa
Now this suffering,
ndio yanabeba sasa gharama ya mwanadamu.
this now can carry what a human being did.
Ndipo Yesu akafa. Asante mtumishi.
That's when Jesus died.
Kwa hiyo Mungu alipiga Bwana makofi. Kwa hiyo Mungu alifanya vitu viwili vikubwa vitatu.
Let's clap for Jesus. God did two big things.
Alimhukumu mwanadamu, akazunguka nyuma,
First, he judged man, and then he went behind.
akalipa ile gharama ambayo alihukumiwa kwayo.
He paid the price why he was being judged for.
Alafu mateso ya Yesu, hakuna mwanadamu angeweza kuteswa vile.
And the sufferings of Christ, there's no human being who would have bared those sufferings.
Kwa hiyo mateso ya Yesu peke yake ndiyo yalifikia kiwango cha ile adhabu.
The sufferings of Jesus, only they had reached the point of the judgment.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu Yesu akafa.